Kufungua njia zote.
Kwa jina la Yesu.
Nasema atoke.
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa Mungu wako.
Ninaingia mimi nabii wako.
Asante Bwana Yesu.
Ninaingia mimi mtume wako.
Asante Bwana Yesu.
Wako walioshikwa na watumishi. Malango ya kuzimu umeabudu kwenye mambo ya makafara, watumishi wenye maagano, maisha yako yamebaki pale, nami nakata madhabahu yote nakata.
Katika jina la Yesu. Mamlaka jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Tutasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya 60 ule mstari wa 11. Haleluya. Lakini tutajifunza jinsi ya kufungua malango yako na jinsi ya kufunga malango ya adui. Haleluya.
Amen.
Nikiwamo na mimi nikiusaidia kukufungua. Haleluya.
Amen.
Maana Yesu akasema mganga ajigange mwenyewe. Haiwezekani, au sio?
Amen.
Mimi yamekwisha kufunguka, sasa kamanda lazima nikufungue na wewe.
Amen.
Na wewe usikubali kufungwa tena, tena, tena.
Amen.
Ukikaa katika malango kufungiwa kuna shida sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uone mazuri, halafu ukishaona mazuri utajiona ulikuwa mjinga, unaonea wenzako wivu. Mungu ana mpango mzuri na wewe.
Amen. Nitasoma Isaya 60 mstari ule wa 11. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahadi ya Mungu anasema hivi, malango yako yakapate kuwa wazi usiku mchana.
Mchana.
Kwa nini anasema wazi usiku na mchana? Anataka ukilala umefanikiwa, ukiamka unafanikiwa. Sawa sawa?
Amen.
Yawe wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu alipomuumba mwanadamu hapa duniani alimtengenezea pia milango yake. Haleluya.
Amen.
Lakini kukatokea mambo ambayo kwa kupitia Adam na Eva dhambi ikaingia ulimwenguni, milango ya watu ikafungwa. Haleluya. Ndio maana utasoma baba zetu waliambiwa wakatawale watamiliki, lakini unakuta tunabaki kupiga tu kelele, mimi natawala, natawala, na miliki nini?
Amen.
Nataka umiliki sasa.
Amen.
Sasa akaja lango ambalo la kutupeleka mbinguni ni Yesu. Haleluya. Unapomkubali Yesu, sasa anakuwa lango kwako. Umenielewa?
Amen.
Lakini kama hutaki kuokoka, ujue kwamba wewe uko kwenye lango la jehanamu. Nataka nikufundishe kidogo. Haleluya.
Amen.
Wako watu wengi wanajiita Wakristo. Mimi nakwambia Mkristo, shetani hamuogopi Mkristo. Shetani anamuogopa mtu aliyeokoka.
Amen.
Nakwambia ukisoma habari za Paulo, Paulo kabla hajamjua Yesu alikuwa mtu wa dini tu.
Amen.
Watu wakamwona hafai, si ndio?
Amen.
Shetani hakuwa na time naye. Lakini alipoingia kwa Yesu, alibadilika.
Amen.
Sasa na sisi tusipumbazwe kwa watu wa dini tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi kwa lugha nyingine, Ukristo bila kuokoka wewe ni chakula cha mashetani.
Amen.
Nasema wananilaje? Wanakukula tu. Ukristo bila uokovu wewe ni chakula cha nani? Paulo kabla alikuwa hajaokoka alikuwa mashetani, lakini alikuwa anasali, alikuwa anatoa sadaka. Tunazugwa. Mimi nishakuwa Mkristo nitaenda, utaenda wapi? Okoka.
Amen.
Narudia, Ukristo bila wokovu wewe ni chakula cha nani?
Mashetani.
Nakwambia tulishakuwa machakula sana, tumeliwa. Sasa tunataka tutengenezewe njia zetu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu milango waliingia wakala baraka, wakala maisha, wakala vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usiogope na kutia moyo wewe.
Amen.
Kwa hiyo mtu asikucheke wewe umeokoka ufai. Kumbuka Yesu ameokoka. Sawa sawa. Na sisi tufuate njia zake vile.
Amen. Amen.
Ukristo bila wokovu ni chakula cha shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Utasali sana, utaimba sana, lakini wewe ni chakula cha shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malango yako mchana yawe wazi na usiku. Sasa kuna tofauti kati ya mlango na malango. Yaani malango ni lango likubwa huku wazi, Bwana wa Mungu. Uwe na mashamba ukabarikiwe, uishi vizuri, milango yako iko wazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unalala usiku unaona maono mazuri, si unaona maono ya kutandikwa. Haleluya.
Amen.
Unaona maono ya kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Unaona maono ya kubarikiwa.
Amen.
Lakini si unakuwa na maono ya kuwa chakula cha shetani. Kutengeneza mimi si chakula cha shetani. Nitakwambia kidogo. Ukiota unazidi ujue shetani amekukula. Food of Satan. Sasa nataka mpaka milango ya kukukula wewe kwenye ndoto ishe.
Amen.
Mandoto mabaya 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 yana mlango. Hatulaumiani, tunafundishana.
Amen.
Alafu tunaingia kwenye maombi.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Tunaingia kwenye nini?
Kwenye maombi.
Hizo ndoto ni malango ya kuzimu, sio malango ya mbinguni. Tunao lango moja la mbinguni, lango lingine ni shetani. Sasa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yameharibika kwa sababu baadhi ya wanadamu wameingia kwenye malango ya shetani. Wamefanyaje?
Wameingia kwenye malango ya shetani.
Wanapoingia kwenye malango ya shetani na Wakristo wakadanganywa, maana na watumishi wengine wameenda kwenye malango ya shetani, lakini anahubiri haleluya haleluya, we mama, Bwana anasema leta laki yako moja atakubariki. Huyo ni pepo, sio lango la mbinguni.
Kweli.
Utawekewa mikono, utatoa sadaka zako pale kwenye madhabahu, na uchumi wako umeingizwa katika lango la umasikini badala ya baraka. Unasema jamani, mimi sitendi dhambi. Umekuja hapa nikufungue umuone Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ukirudi huko wanakulamba. Wanafanyaje? Hata kuna watu wamefunga ndoa na malango ya kuzimu. Si ndoa ya mke na mume. Kiimani. Dini ya mamangu, dini ya babangu unaijua. Paulo alizikataa.
Amen.
Watanielewaje? Mimi nataka niwe baridi baridi, mimi nataka uwe moto moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nikwambie, tunaenda kuomba katika ulimwengu wa roho nikiwa nasimamia mimi nabii wako.
Amen.
Na aposto wako na mchungaji wako na mwinjilisti wako.
Amen.
Nikihakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Lakini nikufundishe, maana ni maombi ya kuendeleza. Labda sana bado watakutafuta, lakini ukishajua mbinu basi.
Amen.
Mungu ameomba mtu wakati wake ukifika aolewe, lakini zinapita. Awe na mtoto inapita, awe na cheo inapita. Kwa nini? Mungu amechelewa. Amechelewa wapi? Akatuma watumishi kwa ajili ya kusaidia. Lakini pia wako watumishi kazi yao ni kufunga malango wana wa Mungu wasifanikiwe. Haiwezekani wewe hujaokoka unapiga malango ya kuzimu wakati ni chakula ya shetani. Kwenye ulimwengu wa roho unapiga wale wana wa Mungu. Umenielewa?
Amen.
Haiwezekani wewe unachukua hela elfu elfu hapa, hamsini hamsini, Bwana anasema za redio za nyumba ya mabati, alafu unapiga malango. Wewe ni muongo, kwanza unapiga lango la mbinguni. Yaani hiyo lango anakuharibia wewe. Kwa hiyo shetani anachokicheza, anacheza na wanadamu hapa hapa, wanapigana tu, wanapigana, wanapigana. Lakini nao habari njema, mimi nitapiga, nitapiga kote kote. Maana huyu Mungu aliye naye ana nguvu adundwi, ila huyo kwao anadundwa, anabomolewa na nguvu yao inaharibiwa.
Amen. Amen. Amen.
Alafu mnasonga Kwa hiyo usiogope.
mbele. Ogope.
Lango la mbinguni la kuletea habari njema. Sasa unakuta mtu anahubiriwa kweli habari ya weupe kama Mungu anavyotaka, hata ndani yake lango la kuzimu limejaa. Sasa anasema wale walio kwake wataelewa, watasikiliza.
Amen.
Lakini wale wa lango lingine hawawezi. Lakini mimi nawaombea hata wale walioko kule watoke, habari njema ikapite kwao, msonge mbele.
Amen.
Hivi lango la mbinguni limekuja kuleta biashara hapa kanisani?
Hapana.
Sasa nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lango la mbinguni, okoka. Lazima ukubali kwanza kuingia kwenye lango lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuta mtu yeye ni Mkristo anapiga lango, anajisumbua, ndio wanammaliza.
Kweli.
Kwa nini watu wengi sana waombaji si hapa ndio wamechoka mbaya? Utaona?
Nimeona.
Unakuta ni lango la kuzimu, amebatizwa kwenye kisima, napiga anamalizwa. Nataka usawi. Ndio maana wakasema waliokoka wamekuwa washamba, hakuna mshamba hapa.
Amen.
Tasoma Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 10. Haleluya.
Amen. Nitasoma Mathayo 7:7-11. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuomba kufunguliwa malango yetu ya baraka zetu.
Amen.
Na Mungu anasema mtapewa.
Amen.
Tafuteni palipofungwa nanyi mtapaona. Nanyi mtafanyaje?
Tapaona.
Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo hiyo milango iliyofungwa tutabisha, itafunguka.
Amen.
Ukienda nyumbani kwa mtu ukikuta mlango umefungwa ukakaa hapo kimya, utafunguka? Tunaelewa? Sasa tutagonga kwa jina la Yesu kila milango ifunguke.
Amen.
Naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sasa ubishi malango na bisha hodi, fungua. Fungua mwenyewe nimekuja. Fungua, yanafunguka.
Amen.
Na nani anayefunga? Nitakufundisha. Wako wachawi, wako majini, wako mizimu, wako watu wa makafara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako mafrimason, wako maelimineta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wako wengine ni malango ya mahoteli, malango ya makampuni ya watu kufanikiwa. Yaani matajiri wamekaa kwenye njia zako kwenye ulimwengu wa roho, wewe ndio unatakiwa kuwa tajiri, alafu yeye hana chochote. Wewe unakauka, yeye ananawiri. Nataka akauke sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa?
Amen.
Wako watoto ambao ni malango wa kwanza katika familia zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka za familia, lakini ule mlango umefungwa, wengine hawabarikiwi. Nataka ukafunguke.
Amen.
Kama amewaiwa akalogwa tu kwisha, au wengine wote hawafanikiwi. Si mkubwa amelogwa.
Amen.
Sasa na wengine itakuwaje? Yako malango ya uzazi, mahali ulipozaliwa wewe. Wana taarifa zako, unaenda kuwa nani. Kama umezaliwa Singida, wanajua unaenda kuwa nani. Nataka mpaka kitovu cha Singida kipasuke, cha kabila lako lipasuke, utoke.
Amen.
Ili hawa jamaa wakienda kwa waganga wachawi, lazima wanaendaga mkoa uliozaliwa katika Singida, wanapeleka pombe, yale mamizimu yana njaa njaa, haya njoo njoo tukupe hapa, njoo njoo. Nataka sasa watakula vichwa vyao wenyewe.
Amen.
Au sio?
Amen.
Una taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alizaliwa Israeli. Haleluya.
Amen.
Sitaelewa jamani?
Amen.
Ndio maana mpaka leo inaitwa nchi nini? Takatifu.
Amen.
Si alizaliwa pale jamani?
Ndio.
Sasa kitovu cha Ukristo ni wapi? Lakini hata zake imebadilika. Yesu yuko zake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye amejua hata pale sasa hivi una lango la kuzimu. Usione watu ni mafrimasoni walafu wanajifanya nimeenda Israeli kuomba, kumbe ameenda kujiconnect na kuzimu. Linapigwa.
Amen.
Kama mbaya iwe mbaya.
Amen.
Shetani amekuwa akilia muda mrefu. This is the time sasa.
Amen.
Atatoa machozi mpaka atatoboka.
Amen.
Na tutapiga mpaka Yesu atakaporudi.
Amen.
Malango ya kuvunjwa watu waokolewe.
Amen.
Kuna malango ya kuzimu yanafanya watu wasije kwa Yesu. Yako malango hata mimi nawekewa kwamba eti niwekewa nisijaje kuokoka, nisijaje kumtumikia Yesu. Yesu akanitoa kwenye hayo malango.
Amen.
Nikapita kama vile Paulo Sauli alivyotolewa. Maana zamani alikuwa kwenye dini. Sauli zamani alikuwa anaitwa Paulo, alikuwa anaitwa Sauli, au sio?
Amen.
Baada ya kutoka huko nikaitwa nimeokoka. Ndio maana nashangaa, ndio yule Hebron, ndio yule Hebron, ndio yule Sauli. Na wewe nataka niseme ndio wewe amekuita, wewe ni mwingine, wewe ni mwingine, wewe ni mwingine.
Amen.
Kwa mambo ya mbinguni na baraka tele tele. Kama ulikuwa unanuka utanukia. Ndio yule, ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuomba, tutamuita Mungu navyoongozwa na Mungu na majeshi ya malaika wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliza fahamu yako wewe, niangalie mimi, acha kuangalia watu unapita. Ho ho. Niangalie, ili jambo si la mchezo.
Amen.
Hata umefika hapa shetani anataka kuchanganyikiwa amekuwaje umefika. Maana atafanywa zigzag.
Amen.
Sasa kama una hivyo viroho vinakutoa fahamu, ti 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 ti, tulia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii yote kwa sababu ninakupenda, nataka milango yako ifunguke.
Amen. Amen.
Narudia, Ukristo bila kuokoka wewe ni chakula cha nani? Aha, ulishaliwaga kwa hivyo utataka utapikwe.
Amen.
Nataka ufanyaje?
Tapikwe.
Tasoma Waefeso 5:14 mpaka 18.
Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Subiri. Enendeni kama watu wenye hekima, msiende kama watu wasio na hekima.
Amen.
Endelea.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjaze Roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkiukomboa wakati. Leo nitafanya maombi ya kuvunja malango ya wakati na muda wako.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri nafikiri 3 mstari wa kwanza. Haleluya. Kila wakati kwa majira yake na wakati wake. Yako majira ya baraka, yako majira mazuri maishani mwako. Lakini inafika mahali mtu anahangaika hata aoni. Kwa nini Mungu anasema muwe kama wenye hekima, msiwe kama wasio na hekima? Akiwa na maana kwamba kila jambo ni kwa wakati na majira.
Amen.
Hakuna mafanikio, hakuna baraka yako ambayo haipo katika time.
Amen.
Sasa katika time. Sasa wanachokifanya, wakikamata majira yako ya kufanikiwa, mimi nakwambia siku zinapita, miaka inapita, hamna
Kitu
mimi ni yule yule hata siku kiroho. Wanafunga katika ulimwengu wa nini?
kwa Roho.
Sasa yako majira yako ya kukua kiroho, yako majira yako ya kupata mtoto, yako majira yako ya kuishi. Watu wengi wanaishi miaka ambayo yani imekatizwa. Sitaki ikatizwe, nataka njia inyoke.
Amen.
Ifanyaje? Haya mateso yaliyokupata usikate tamaa. Haya mambo madogo tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takwenda kukomboa majira na nyakati. Haleluya.
Amen.
Ambapo kunakuwa kuna malango ya kwako ambayo Mungu katika mlango wake waliyekuumba nao wewe. Haleluya. Sasa miaka imepita.
Amen.
Haleluya. Kwanza kuna majira ya kumjua Yesu yakafungwa ukawaiwa na ubatizo wa kikombe. Nakwambia ndio hivyo. Pale ukachukua majira ya shetani, ukaiona dunia mbaya, ukasema kwa nini sijazaliwa, bora ningekufa. Hujawahi sikia vitu kama hivyo?
Amen.
Ina maana huyo mtu usimcheke, haoni chochote. Na shida sio kwa Mwenyezi Mungu. Wamekuwepo watumishi ambao wanaongea na shetani, wamekuwa lango la shetani, wanapindisha Biblia, wanatafuta tu pesa na vimiambo vyao, na wewe unaposikiliza ukaamini tayari umekwenda.
Amen.
Nakwambia habari ndio hiyo. Usije ukasema Mwenyezi Mungu anakuchukia, anakupenda.
Amen.
Anao mpango mzuri aliyekuumba nao wewe. Shetani kazi yake ni kuharibu maisha ya nani? Ya wanadamu. Anaharibu, anaharibu ili muone kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, alafu baadaye muende huko kwenye maagano. Kule kwenye maagano utaingia kwenye malango ya kuzimu, utafanikiwa kwa masharti, uwa mtoto wako, uwa ndugu yako. La baadaye sasa yatakuzidi, utakufa, utaangamia, utakwenda jehanamu. Achana na hayo, njoo kamata lango la mbinguni.
Kweli. Amen.
Utafanikiwa kwa raha, utainuliwa kwa raha. Watu wanaona kwamba kwa Yesu hakuna kitu. Vipo, wewe njoo nitakuonyesha. Kwani umeshamuona mimi nachangisha hapa?
Amen.
Lango langu la mbinguni liko wazi, baraka ziko wazi, na la kanisa liko nini?
Hapana. Amen. Amen. Amen.
Wazi. Na siku moja utafika kwenda mbinguni.
Amen.
Au shida nyingine sasa, atajiamsha tu mtumishi amejiita, amejiamkia, hata Mungu hamjui. Alafu anakuambia nawapeleka mbinguni. Mungu anamjua?
Hapana.
Anajua lango la mbinguni.
Hapana.
Ndivyo watu wanaposhikiliwa makanisani sehemu mbalimbali duniani, wakiona kwamba wako na Mungu, na ndio kwa maana unafika hauoni majibu, hauoni majibu, hakuna.
Unachoka. Utafundishwa funga, imba. Nani atakuzika? Nani atakuzika? Umewahi kufa? Hebu soma Waefeso 6:10-11
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Efeso 6:10 mpaka 11. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Mstari wa 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mnaelewa ni katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Kwa hiyo Mungu ametuweka, anajua kuna kupigana. Ziko falme mbili, sawa sawa?
Amen.
Ziko? Kwa hiyo na malango ya kuzimu na yenyewe yanapigana na wewe.
Falme mbili.
Maisha unapoona yameharibika, malango haya yamekulamba. Mtu anapoenda kwa mganga anaenda kwa lango la shetani kushtaki. Lakini ukiwa na Yesu thabiti, watakushtaki katika lango litapinduliwa. Inafanyaje? Lakini ukiwa Mkristo tu umekaa tu hivi hujaokoka, mimi nakwambia hilo lango la kufanya chakula chao tu. Wanaingia na kutoka kama nzi wanavyoingia chooni. Pale kazi rahisi tu. Chui chui. Nataka iwe kazi ngumu na haiwezekani kwako.
Amen.
Kwa hiyo usikate tamaa.
Amen.
Narudi kwenye majira ya masaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipoumbwa hapa duniani, mwanadamu katika ulimwengu wa roho ana time yake. Nilifundisha juzi habari ya masaa. Wewe saa yako ni saa 1 unaandika 7, ni muongo. Ila tu uliposoma ile saa, majira yako ni mlango wewe wa kupotea. Unasema saa 2 ni saa 8, tayari katika ulimwengu wa roho malango yako ya masaa yamefungwa na miaka yako imefungwa, baraka zako zimefungwa. Ile unavyoicheki tu hivi na kuisoma mdomoni mwako unasema uongo, wanasema namba 666 huyu ni wetu. Oh!
Amen.
Maisha yameharibika wapi? Wewe una tatizo, ungeamua ukweli toka mwanzoni sawa. Unadanganya kizungu au Kijerumani. Hata wazungu moja ni moja, si 7. 2 ni 2, si 8.
Amen.
Hadi mahesabu wapi ya uongo uongo namna hii? Majira yanaibiwa, nyakati zinaibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanaoiba, unapozaliwa tu kuna mizimu, matambiko unamekwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masaa yako hata ya kubarikiwa yanaweza kuibiwa kwenye chombo cha sadaka. Kama umeenda mahali ambapo unatoa sadaka, hakuna masaa yale ya Mwenyezi Mungu na mtumishi Mungu amjui, huyu amejiita mchawi. Pale unapotoa tu sadaka yako, utajiri wako umeondoka. Mnasikia jamani?
Amen.
Siri anaijua mchungaji. Unaitaka kupona, utapona. Jinsi ya kujua malango ya kuzimu. Kwanza wana sadaka za kutoa maalum, kiasi fulani maalum. Naweza iko kwenye sanduku hapa 5,000 au 500, 10,000 tu ndio unapita hapa. Ndio unafanyaje?
Unapita.
Mwenye akili, utajiri wako umechukuliwa na malango ya kuzimu. Kwa hiyo kupitia kanisa hivi hivi au sehemu za ibada ambazo ziko namna hiyo, kwenye ulimwengu wa roho utajiri wako unapelekwa sasa kwa wale waliokubui kufanya mambo ya kichawi na kuua sana, kuangamiza wanadamu, wanatajirika, lakini wewe unakauka hapa. Hata ukipanda muhindi unakauka, unadumaa, unanuna. Ukiuza kitumbua watu wanakiangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine, malango ya kuzimu. Si vibaya kuwasaidia watu hao ombaomba njiani hawa. Mungu akusaidie. Hawa ombaomba wanakuwa wanafanya na mkono hivi. Mimi sitoi. Sitoi. Tasema yule mbaya mbona asaidii watu? Wewe unampa, yeye anazipeleka kwa jamaa kule. Pesa yako hiyo hiyo ulimpa, anaenda kumpa chenji. Si koini koini. Yeye kule anapopeleka, lango la kuzimu linachukua na utajiri wako wote. Ulitoa mwenyewe kwa moyo wako, utajiri wako
Wote.
Vipi? Namna nyingine tena. Maana uchumi ndio una shida sana. Unafanya nini?
Una shida.
Kila jambo unalifanya haliendi. Unajua hata wachawi wana majira yao, unasikia saa 6, saa 7 wanafanya kazi, si ndio?
Amen.
Wanawanga saa fulani wanaenda kwa tai. Hii yote ni kudhibiti maisha yako wewe. Wanaingia kwenye malango yako ya baraka zako, ya ndoa yako. Mume anacheka, wanafunga asicheke. Mume anatoa baraka, wanamfunga asitoe baraka. Malango yataingia kwa watoto, wana akili, wanaziba. Wanafanyaje?
Wanaziba.
Kwa sababu wamepata mlango. Mume atafanya kazi sana, lakini pesa zake hazifanyi kitu. Ina maana ni msukuri anatumikishwa. Mnabaki kuangaliana, huyu mzee hana akili. Acha. Biblia inasema hivi, tusiende kama watu wasio na hekima. Sisi tuna hekima, tukomboe majira na wakati.
Amen.
Sasa ukishafunga majira yako, wanakuachia majira ya mateso, ya shida, ya kufilisika, ya kulia, ya kutokusikilizwa. Wao wanapendwa kama peremende. Na siku zote wachawi wana uwezo wa kuingia katika ulimwengu wako wa roho. Lakini wakimkuta Yesu maalum hawaingii. No entry, no entry kila mahali. Unakuwa na malaika wanaotembea na wewe, wanawafyeka, wanawaangamiza. Sasa rudi kuwa Mkristo tu wa dini, wanakulamba. Watanielewaje bwana mimi? Mbinguni kwenda hakuna. Yaani sijui ni kwa hakuna ungwana, ni maamuzi yako wewe.
Amen.
Sijui utakwenda mwenyewe itakuwaje. Utadanganywa hapa. Nimekupa mfano wa kufa. Umekata roho, umeondoka kwenye ndoto. Mtu aliye kwenye ndoto anaombewa? Anaombewa?
Hapana.
Umeshaingizwa kwenye lango la jehanamu. Huko mtafuta Mungu wako, unaingia kwenye lango la mbinguni. Umeingia kwenye lango la mbinguni, hasa unaingia kwenye lango la jehanamu, alafu ndani ya kuombea huko. Wewe si umeamua kufuata njia hiyo? Ni nani leo uamue? Utasikia maombi, utasikia huduma ziko za malango ya kuzimu nyingi, na tutaenda kuomba hapa mpaka lango la kabila lenu liachie.
Amen.
Na utubu na kumaanisha, Mungu mimi sitaki tena malango.
Amen.
Utasema napiga malango, unapiga malango, unapiga malango, wakati wewe wenyewe ni lango la shetani. Ndio wanakufunga, ndio wanakumaliza. Haleluya.
Amen.
Malango yana miungu, alafu yana nguvu. Haleluya.
Amen.
Lango la mbinguni tuna Mungu, alafu tuna nguvu za Mungu.
Amen.
Sasa Mungu anapigwa.
Hapana.
Nguvu za Mungu zinapigwa.
Hapana.
Imeandikwa, angalia usije ukaonekana unapigana na Mungu. Sasa malango ya kuzimu ndio yanapiganaga na malango ya Mungu. Lile lango la Mungu linakaa ndani yako, lango la shetani linakaa ndani yako. Unaanza kubisha na habari za Mungu. Unasema napiga uchawi, napiga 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 huduma, kumbe wenyewe wewe ni mchawi. Wewe mwenyewe mchawi, unampiga Mungu na Mungu anakupiga. Liko lango la nabii wa mbinguni, liko lango la nabii wa kuzimu. Mtawajuaje? Sasa mnanielewa?
Amen.
Usiishi katika maisha ya kubahatisha. Yako malango ya mitume ya uongo, yako ya wachungaji, yako ya wainjilisti, yako ya walimu. Ni wewe mwenyewe kuamua ni lango lipi unataka kwenda.
Amen.
Sasa na malango yanarudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yale malango alimfuata nyuma, yakiwa anamwambia eti tuambie, Yohana anabatiza kwa nini? Akamwambia siwaambii. Wanataka tu kusoma soma Biblia na kuona wanajua mistari, lakini usiri wanaijua. Achana nayo, twende mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakurudisha nyuma. Shetani na haya malango, usifikiri kwamba wanakuachilia, wanakuinda, lakini habari yao tunayavunja, tunayafunga, tunayateketeza, tunafungua milango yako ya kwenda mbele, ya kwenda Uingereza, ya kwenda mbele, ya kuinuliwa.
Amen. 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 Amen.
Hey!
Amen.
Na ya uzima wako.
Amen.
Yuko Mungu mpaka. Akishakuwekea mpaka kwenye mlango hivi, sasa nitamuita Mungu sina mpaka.
Amen.
Yaani wamebadilisha. Yuko Mungu anayejulikana, yuko Mungu asiyejulikana. Wao ubatizo wa kikombe ni Mungu anajulikana.
Hapana.
Wa kisima anajulikana?
Hapana.
Wa kuponya watu kwa kuleta pesa kama hospitali anajulikana?
Hapana.
Sasa unamwabudu. Ninayo habari njema, utaenda kufuta wimbo Mungu ni pendo. Sikiza, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Kuna mtu hajaimba? Kama uliimba mahali ambapo kuna lango la kuzimu litakupenda na umekula kiapo cha kupendana nalo. Ni kwenye sanamu umeimba, yule Mungu anasema kwa wimbo ule tunapendana. Sijui wa elfu elfu kuponywa, unapendana naye. Ndio maana hata Mungu kwako haingii. Ndio maana hata Mungu kwako inashindikana. Futa kiapo jicho. Jamani vipi? Wewe mahali unaimba Mungu, unafikiri Mungu anapendwa? Mnaandika marisiti ya sadaka, maharambee nyumba ya Mungu, ni miungu umeipenda. Eza unajua au hujui. Huo wimbo sio wa kuimba tu kila mahali. Angalia hata ukiimba wapi naimba, usiyakuwa makini. Ndio tukadanganywa Pasaka ni Easter. Easter Mungu mke. Unajua unaangalia hujui uko wapi. Hapa imba tu, Mungu atazidi kukupenda sababu ninamtumikia, ninaombea, ninapenda.
Amen. Amen.
Yaani kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu linakuwa na wewe tu. Kumbe ananipenda kwa masanamu. Amekiri. Yaani kila mahali ameamua kugandisha na kubana. Malango ya kuzimu yamelishinda kanisa, si hili. Hapa yatakayashinde.
Amen.
Na ndio maana Yesu akija ni wewe anakuchukua mama, anakuchukua mzee. Lakini yako malango ya baraka zako, tarehe fulani mwezi fulani uwe na gari liche.
Amen. Amen.
Milango ya mavazi, anasema ataamuru kusi na kasi ilete, ni katika ulimwengu wa roho, katika baraka zako.
Amen.
Sasa kusi muda wake na time yake hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa? Kwa hiyo utapita kwenye maombi kuvunja malango. Lakini nataka nikuambie, kama unafungua ujue yuko aliyefunga, yuko aliyejipenyeza. Anawezekana ni rafiki amekujua mipango yako, anawezekana ni mchungaji, anawezekana ni askofu, anawezekana ni mganga, anawezekana ni shetani, anawezekana miungu. Sasa ndoa hiyo ya miungu, Mungu ni pendo, umeelewa? Mungu gani huyu anayejulikana unayempenda wewe amesema watu wataombewe kwa kutoa pesa? Jamani, hivi mnaona dunia ilivyoharibika?
Amen.
Wako wanasema kweli, lakini wengi wako kwa mashetani na kivumbi inaenda kuwaka.
Amen.
Kuna mtu milango yake na majira yake yanafungwa mpaka anazeeka, hana kitu, ataacha watoto kwenye shida na anakufa. Mnabaki kusema baba alikuwa na akili, amefungiwa majira yake.
Kweli.
Acha kulaumu. Tazama, hiyo ni ya kwako, labda bado uko hapa una nguvu. Sieri yako yafunguliwe sasa hivi.
Amen.
Sasa ukijipeleka kule, yanafungwa tena kwenye hizo nyumba, yanafungwa. Amejileta mwenyewe ngedere huyu, kanya. Amejileta mwenyewe, alitoroka kwenye lango kimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Hakuna ushirika kati ya giza na nini. Sasa kama unajipenda, jikane wewe mwenyewe. Mazuri yako kwa ajili ya wewe.
Amen.
Mungu amekuumba wewe kwa mpango mzuri tu.
Amen.
Na ukiendelea kusoma Biblia, amekuombea uwe tajiri, sio masikini.
Amen.
Majira yako yanaweza kafungwa saa ya ushindi unapakia kushindwa. Unatamani yawe hivi, hayawi. Mnabaki kulaumiana, msilaumiane. Yupo Yesu ambaye ni lango la majibu yako.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Bwana Yesu, ninaomba rehema na unifungue pale ambapo niliingia kwenye malango ya kuzimu kwa kujua na kutokujua.
Bwana Yesu, ninaomba rehema na unifungue pale ambapo niliingia kwenye malango ya kuzimu kwa kujua na kutokujua.
Ninatoka huko, naingia kwenye lango la mbinguni katika jina la Yesu.
Natoka huko naingia kwenye lango la mbinguni katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, unikamate, uniongoze, nisitekwe tena na malango ya kuzimu na familia yangu
Bwana Yesu, unikamate, uniongoze, nisitekwe tena na malango ya kuzimu Naomba unirejeshe kwa utukufu wako jioni ya leo.
Kwa utukufu wako jioni ya leo. Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, utukufu kurudie wewe.
Bwana Yesu, utukufu kurudie wewe.
Jina langu libaki kwenye kiti chako cha enzi.
Jina langu libaki kwenye kiti chako cha enzi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, ninavunja maagano ya kila malango, ninaachilia moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono, nyosha mikono juu, nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru kwa mamlaka ulionipa ya lango la mbinguni ambaye ni wewe Yesu, ninavunja lango la kuzimu.
Vunjika kwa damu ya Yesu.
Kuna mtu amevalishwa kofia ya bati, yani kama debe kwenye kichwa chake. Kwa hiyo akili zake hazifanyi kazi, akili zake zimefungwa. Nyosha mkono, ni mwanamke, nasema litoke,
Potea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
ivunjike,
Vunjika kwa jina la Yesu.
ivunjike.
Kwa jina la Yesu.
Bado wako wanawake wengi vichwa vyao akili sio vyao, wengine wamebadilishiwa vichwa sio vya wanadamu, ni vya kuku.
Kwa jina la Yesu.
Nalipua hayo malango yote kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu.
Bado yuko mwanamke, bado yuko mwingine amefungiwa lango la kufuli kwenye kichwa chake. Pasua.
Funguka kwa jina la Yesu.
Na iko mikono iliyosulubiwa imetobolewa tobolewa vidole, na hii sema hilo lango litoke kwenye mkono wako.
Asante Bwana Yesu. Potea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ikiwa ina maana kile unachokishika kinapotea, ninasema kitawezekana.
Asante Bwana Yesu.
Haitawezekana, haitawezekana.
Asante Bwana Yesu.
Lango la mbinguni limekuja kuwatetea.
Asante Bwana Yesu.
Kuna watu wamekatwa miguu kwenye ulimwengu wa roho, yani hapa duniani hawatafanikiwa. Nasema miguu yako potea.
Pokea miguu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, nasema ndivyo ilivyo. Wako ambao wanashindana wewe kukupiga, ninaamuru lango la mbinguni liwapige.
Piga kwa jina la Yesu.
Ni Yesu wa Nazareti. Yes. Kuna wengine masikio yao yameibiwa ni lango la wachawi. Toka!
Potea kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Liko lango la kuzimu. Anazini sana kwenye ndoto pasipo yeye kujua nini kinaelekea. Na mpaka amefika hapa, hilo lango liko nyuma yake la hicho kiungo. Na pasua
Pasuka kwa jina la Yesu.
na kufungua njia zote.
Kwa jina la Yesu.
Nasema atoke.
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ukuu wako.
Ninaingia mimi nabii wako, ninaingia mimi mtume wako.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Wewe sema ingia, sema nabii Hebron ingia, safisha,
Kwa jina la Yesu sema. Sema damu ya Yesu ingie. Safisha.
sema safisha nabii Hebron,
Safisha nabii Hebron, safisha.
sema safisha,
Safisha.
ninawafyeka
Teka kwa jina la Yesu.
na njia zako zikapata kuwa wazi.
Asante Bwana Yesu.
Sema nabii Hebron safisha.
Nabii Hebron safisha.
Wewe ndiye Musa wa ya Mungu.
Bwana Musa unafanya Mungu.
Sema ingia, safisha.
Kila safisha.
Ninaingia kwenye ulimwengu wako wa roho.
Asante Bwana Yesu.
Malango ya afya napasua magonjwa.
Pasuka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Ninaingia kwenye ulimwengu wako wa roho. Malango ya kushikiwa pesa achilia.
Achilia kwa jina la Yesu.
Ninaingia kwenye ulimwengu wako wa roho. Malango ya wachawi walioingia na wangu acha wote.
Kwa jina la Yesu.
Nawaangusha wote.
Kwa jina la Yesu.
Ninawateketeza wote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuna watu katika maisha yao ninaona majeneza, naingia kwenye ulimwengu ya pasua.
Pasua kwa jina la Yesu, majeneza yapasuke.
Yes.
Asante Bwana Yesu. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa wema wako. Asante kwa kuwafungua watoto wako. Asante Bwana Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Utukufu umrudie wewe.
Endelea kupiga makofi yako. Huyu ndio Bwana Yesu peke yake.
Ninaingia kwenye ulimwengu wako wa roho.
Angalia malango yako yote wamekufunga. Amenituma, amenipa kibali. Ni wako ambao wamefungwa na watumishi, wamefungwa na watumishi wa kishetani, na ingia nampasua.
Sio kwa jina la Yesu.
Ameshika huduma yako, ameshika macho yako, amekufanya wewe chuma ulete. Kamata wale kule wameshikwa na watumishi wa kishetani, kamata, saidia.